1.3. Bajeti ya Wizara ya Kilimo ni trilioni 1.2. Wizara ambayo ndio wizara ambayo tunasema kilimo ni uti wa mgongo wa taifa, wao bajeti yao wameweka ni ndogo. Sasa nenda kaangalia bajeti ya viburudisho na mambo mengine. Yaani bajeti ya serikali kwenye kipengele cha tafrija, kufanya repair ya nyumba za watumishi kama wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na mawaziri, pamoja na mambo ya viburudisho, yani kula korosho kwenye vikao, wametenga bajeti ya shilingi trilioni 1.9. Yaani bajeti ya viburudisho na mambo ya starehe ni kubwa kuliko bajeti ya Wizara ya Afya. Bajeti ya viburudisho na mambo ya kurekebisha tu furniture, sofa, ukute kwa mkuu wa mkoa, ambazo hata mkienda huwa mkai mnasimama tu hivi, trilioni 1.9, sawa sawa na trilioni 2. Hawa serikali ya Chama cha Mapinduzi wana akili kweli kweli?
Hawana akili.
Chama cha Mapinduzi hakiwezi tena kuwaletea nyie maendeleo kwa sababu wanawaza upigaji. Ripoti ya CAG imeonyesha wizi wa kutisha unaofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wao hawawezi kutumia rasilimali zetu kubadilisha maisha yetu, badala yake wanatumia mtaji wa watu wao kuendelea kuwanyong'onyeza kwa kutengeneza makodi mengi. Leo hii mlipa kodi wa Tanzania ana maisha magumu kuliko mwajiriwa mbunge Njeza. Wewe Mtanzania ambaye umempeleka Njeza bungeni kwa kumpigia kura hata kama aliiba, si ndio? Njeza analipwa milioni 17 kwa mwezi mshahara, posho kila kikao 300,000, anapewa gari, anawekewa mafuta, analipiwa dereva wake, kila kitu anapewa. Wewe uliyemchagua unaitishwa mchango wa dawati shuleni, mtoto wako hana sare, choo cha shule kinachekesha. Juzi John Heche ametwiti, kuna shule moja iko hapa Mbeya vijijini, inaitwaje ile shule? Kama mliona tweet ya Heche, kuna shule moja ipo kwenye jimbo la Njeza, ukuta umeanguka, umeshikiwa na miti. Yaani mambo ya aibu kabisa. Tuna wabunge ambao hawawezi kwenda kusema habari za shida zetu, kuishinikiza serikali ipunguze mishahara na posho kubwa wanazolipana ili hizo fedha waelekeze kutoa huduma za kijamii. Badala yake wanakwenda kupitisha bajeti ambayo haigusi maisha ya Mtanzania. Hiyo bajeti walioweka viburudisho na vitu vya kula korosho, mkienda kwenye maofisi huwa mnapewa? Huwa mnapewa karanga? Huwa mnapewa maji mkienda kwenye ofisi za serikali? Wametenga bajeti ambayo haigusi maisha ya Watanzania. Badala yake vijana wa kike na wa kiume wa Tanzania tunachekelea, tunashinda kwenye kamari kubeti, tunashinda kwenye madangulo tukishindana kuchukua mademu wakali, tunashinda baa tukishinda. Siku hizi vibinti unakuta vinavuta shisha, vinaacha kuungana tujadili mustakabali wa taifa letu, tuandamane kama vijana wa Kenya ili gharama za maisha zipungue. Leo vijana wanapuuza, wanasubiri Chadema iseme. Jukumu la kuiondoa CCM madarakani haliwezi kufanywa na Chadema peke yake. Badala yake linawataka Watanzania wote, lazima tuungane ili tuishughulikie serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na swala hili sio la mzaha, ndugu zangu. Uwe mtumishi wa serikali na wewe CCM wanakushughulikia. Wengi wameongea habari ya vikokotoo, polisi wanajua. Walimu wana hali mbaya, madaktari wana hali mbaya. Ukienda huko mtaani, walimu ndio wanaongoza kuchukua mikopo ya kausha damu kwa sababu mshahara mdogo. Lakini ikifika wakati wa kwenda kupiga kura, wao ndio wasimamizi, wanashirikiana na majizi kuibia kura Chadema. Wakati wao wameshughulikiwa kweli kweli. Nyumba siku hizi walimu wanapanga nyumba, wanakaa kwenye nyumba zetu. Serikali imeshindwa kuwajengea watumishi nyumba. Hali kadhalika polisi, hali kadhalika madaktari. Watumishi wa umma ukienda kwenye nchi nyingine wanathaminiwa. Nimetoa wito kwa wafanyakazi na watumishi wa serikali wote tuungane na Chadema kuhakikisha tunaisaidia Chadema ili ukombozi wa pili upatikane. Juzi wafanyabiashara wamebanwa mbavu, kodi zimekuwa nyingi kwenye biashara nyingi. Mtu unafungua duka kuna kodi zaidi ya 10, mfanyabiashara mmoja. Wafanyabiashara wameungana nchi nzima, wamefunga maduka yao. Wamefunga siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya, siku ya tatu mpaka ya nne hamna jibu. Anatokea leo mama Mheshimiwa Rais, nasema ni mimi sio mama yangu actually, lakini ni Mheshimiwa Rais, ni rais wa nchi yetu. Anasimama mama yangu na uzuri na jicho lake legelege, anasema sikuona matatizo ya wafanyabiashara, tulituma watu wakasema hamna lolote. Yaani rais anasimama anazungumza lugha rahisi wakati watu wamefunga maduka kwa sababu ya kodi nyingi. Rais ambaye ni mfariji mkuu anapaswa kutoa majibu, anasema hakuona sababu ya wafanyabiashara kufunga maduka. Ni kwa sababu ya kiburi cha watawala wa Chama cha Mapinduzi. CCM wana kiburi, wamejaa dharau, hawawezi tena kutatua matatizo yenu. Lazima muamke wafanyabiashara, tuungane kwa pamoja. Tumezungumza na wakulima. Wakulima wa mahindi leo, mfuko wa mbolea unauzwa shilingi 80,000, maeneo mengine mpaka 90. Unalima shamba, unavuna mahindi, wanakupangia bei, wanasema kilo ya mahindi uze 500. Yaani debe moja ukiuza 10,000, bado ukifanya calculation kwa wakulima wanajua hakuna faida. Kwa hiyo mkulima amebanwa mbavu, mfanyabiashara mbanwa mbavu, watumishi wa mbano kila mahali. Mnafikiri Chadema peke yetu tunatosha kuwasemea? Hii vita kuiondoa CCM madarakani, tunapaswa tuungane wote kwa pamoja. Wenzetu Malawi hapa, nchi tunasema nchi maskini, amesema na kamanda hapa. Wako chama si cha 4 si cha 5, wanabadilishaga vyama. Nyie mmeng'ang'ana CCM. Nenda sukari hapa Malawi, sukari ni 2200, 2300. Sisi huko 3500. Nenda Msumbiji hapa ng'ambo, sukari 1900, sisi 4000. Uganda 2300, Kenya 2500. Yote ni kwa sababu tuna viongozi ambao hawawezi kuona uchungu wa maisha ya Watanzania. Badala yake wametumia uzozo tulionao na uzezeta wa kujitakia kutuburuza kama ng'ombe. Nani anaenda kukubali kuwa zezeta hapa? Nani anakubali kuwa zezeta? Kama wote tutakuwa majasiri kuiondoa CCM punga namna hii. Kama wote tutakuwa majasiri kuiondoa CCM madarakani. Haiwezekani, haiwezekani. Nchi hii wanaichezea wanavyotaka wenyewe. Mwigulu anaenda bungeni, anaenda na gari 4 zenye thamani ya milioni 500 kila gari. Amemweka mke wake na mtoto wake. Na mtoto wake yuko UVCCM hapa, ni kiongozi wa taifa, yuko Chipkizi. Wanamwandaa kuwa waziri wa baadaye. Haya majitu yanakula hela zetu. CCM ni waloo, ni waloo, ni wazee wa kula bila kunawa. Waloo wanatumia mamilioni kwa ajili ya maisha yao. Polisi wanaomlinda Mwigulu wanasubiri mshahara 400,000, wapo getini. Hapo wanamfungulia Mwigulu anayelipwa mamilioni ya shilingi. Ujinga tu. Sasa huu uzoefu wa kujitakia ni jukumu letu sisi, ndio tunayo nguvu ya kuiondoa CCM madarakani. Ndugu zangu, lazima kila mtu achukue hatua, kwa sababu jukumu hili ni letu sisi wenyewe. Watu hao ni wazembe, hata kwenye kuisimamia serikali hawawezi. Kusimamia miundombinu imewashinda CCM, hawawezi. Wanajenga SGR, Standard Gauge reli kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Ile reli ni kilomita 300. Wameanza kujenga toka mwaka 2017 mpaka sasa reli haijakamilika, haijaanza kutumia. Kila siku wanabadilisha tu vichwa vya treni. Waite kichwa kama bundi, waite kichwa kama konokono, wanabadilisha tu kila siku. Mambo ya kijinga. Wakati mkoloni alijenga reli ya kati wakati huo yenye kilomita 1245 inayoenda Kigoma kule kwa muda mchache 1200, wakati huo teknolojia sio kubwa. Reli inayotoka hii reli ya Tazara hii ina kilomita 1800 na kitu, karibu na 60. Imejengwa kwa miaka 6, mwaka 1970 mpaka 76 ikaanza kutumika. Hii reli yenye kilomita 300 mpaka leo bado anashereketa, reli haijaisha. Ni ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi hawawezi hata kusimamia miradi. Kila kitu kimewashinda, ni majizi tu yanaweza kuiba kura. Huyu Njeza mnayemuona ni jambazi wa kisiasa. Diwani wenu naye ni jambazi wa kisiasa, kwa sababu waliiba uchaguzi, walikimbia na matokeo. Uchaguzi uliopita ulikuwa sio halali. Sasa tumesema, na kila mahali ambako tunapita tunasema, safari hii hakuna kukimbia na mpira, hii ngoma mpaka iishe. Serikali za mitaa, mtendaji yoyote wa kata au mtaa au kitongoji atakayeengua jina la mgombea wa Chadema kuto kumteua, haki ya nane tunaondoka na kichwa chake. Hatuwezi kuwavumilia. Safari hii tumesema tutashinda kwa tume mbovu hii hii. Wamekataa katiba mpya, wamekataa tume huru ya uchaguzi.
Katiba hii mbovu tunakwenda kushiriki uchaguzi na hatujitoi. Maana haya majitu yakisikia Chadema wanajitoa yanachekelea, hey, safari brother, hakuna kupita bila kupingwa. Hakuna. Hatuwezi kuwa na mzaa na nchi yetu wenyewe. Yaani sisi tuonekane eti kama wakimbizi, CCM ndo nchi yao. Hakuna na kitu namna hiyo. Tumekataa na tutakwenda kwenye uchaguzi wa serikali, uchaguzi mkuu wa mwakani tukiwa na nguvu, maana naamini tunakwenda kuvunja rekodi yetu wenyewe kwa kupata wenye viti wa vijiji wengi nchi hii. Na hao ndio itakuwa ishara ya kutangaza mwisho wa Chama cha Mapinduzi. Kuna watu wanasema oh, labda Chadema mtapiga piga kwenye wabunge hivi, mtachukua hata viti vingi bungeni. Na nani msema tunakwenda kuchukua urais? Wanamgombea dhaifu kabisa. Hivi sisi tuweke jembe, mnajua Chadema majembe, tuweke jembe afu kuwe na Samia, mnafikiri kitatokea? Yaani wataiba na hazitatosha, lazima tuwashughulikie. Lazima tuwashughulikie kwa sababu mateso mliyopata miaka 7 ya miaka 5 ya mwenda zake na hii mitatu ya huyu mama yamepaswa kuwafungua vichwa wa Tanzania. Mmepima wenyewe. Alipokuwa anapita Magufuli alisema nileteeni wana CCM wote. Mkafanya hivyo wakaiba uchaguzi. Leo mwenyekiti CCM, diwani CCM, mbunge CCM na rais CCM. Ehe, niambieni hali ya maisha imekuweje? Hali ya maisha ikoje? Tusemezane. Si tuliwapa fulu mkeka, maisha yamekuweje? Lazima kila mmoja aone sababu ya kupaza sauti. Tuungane ndugu zangu. Hatuwezi kumuondoa Rais Samia madarakani kwa njia ya uhaini au mapinduzi. Mapinduzi tutakayofanya kumtoa Rais Samia na serikali yake ni kwa box la kura. Twendeni tukajiandikishe kwa wingi. Itakapofika muda wa kuwapigia kura, tuwapigie kura wagombea wa Chadema. Hii vita bado mbichi, ndio kwanza tunaanza, lakini lazima tusimame. Hatuwezi kumsubiri tena Musa aende kama alivyoenda Misri kuwakomboa wana Israeli. Jukumu hili liko mikononi mwetu wenyewe. Rais wa zamani wa India, kiongozi wa zamani wa India anasema be the change you want to see, kuwa badiliko unalotaka kuliona. Mabadiliko yako mikononi mwenu. Hatua ya maisha tulionayo magumu kuyabadilisha maisha mazuri yako mikononi mwenu. Kazi ya serikali sio kukuletea debe la unga nyumbani. Kazi ya serikali ni kuboresha miundombinu na kushusha bei za gharama ili maisha yawe rahisi kwa kila mtu. Badala ya kununua bati dukani shilingi 27,000, ununue bati shilingi 5,000. Hiyo ndio serikali. Badala ya kununua sukari 4,000 5,000, ununue sukari shilingi 500. Hiyo ndio serikali bora zinazofanya duniani. Serikali haiwazi kila siku kunyonya wananchi, inawaza kutengeneza fursa ili wananchi waweze kukidhi mahitaji yao kwa urahisi. Ndugu zangu, leo vijana ni wengi, au wafanyabiashara wenye maduka, kama kodi zingekuwa ndogo, mfanyabiashara mmoja angekuwa na vijana 15, 20, gepu la ajira linazidi kupungua. Sio lazima vijana wote wakaajiriwa na serikali. Tunataka mazingira rafiki kwa wawekezaji ili vijana wote waajiriwe. Leo ukizaa mtoto akienda chuo, baada ya siku kadhaa anakuwa ni bamedi tu kule chuoni anajiuza. Wanafanya mambo ya ajabu watoto kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ni kwa sababu mazingira yetu tulikofikia, serikali ya Chama cha Mapinduzi wametufikisha hapa tulipo. Sisi ndio waajiriwa wao, sisi ndio tunaowalipa mishahara kupitia viberiti mnavyonunua, mafuta ya taa na kingine, kila kitu unachonunua wewe ni mlipa kodi. Kila mmoja aone kuna sababu ya kushiriki siasa na kuondoa Chama cha Mapinduzi. Juzi nimetoka Chunya, nimetoka kwenye sehemu ninayotoka, nimeenda Sheli, wanauza diesel tu, petroli hamna. Wilaya nzima wamegoma kuuza petroli. Gari yangu inatumia petroli. Unajiuliza sana fanyeje? Ikabidi niagize mafuta aje kwa kidumu ili niweke nije Mbeya. Shida ni mvutano wa wafanyabiashara wa mafuta. Bei ya petroli EWURA imepanga, inataka mfanyabiashara apate faida ndogo, serikali ichukue tozo nyingi. Mafuta ya petroli au diesel ukienda bandarini Dar es Salaam yanapoingia kutoka nje, lita moja inauzwa 1200. Lakini kwenye hizo kodi zote unazonunua mpaka unanunua shilingi mafuta 3000 ni kodi za serikali. Yaani karibuni 2000 nzima serikali inachukua kodi. Kuna kodi 13 kwenye mafuta. Haya majinsi yameweka mtiririko wa kodi mpaka mfanyabiashara haoni faida ya kuuza mafuta.
Na mfanyabiashara anapoumizwa, ndugu zangu, haumii. Tunaoumiwa ni sisi maskini wa mwisho.
Kweli kabisa.
Leo ukipandisha bei ya mafuta ya kupikia yakiuzwa ndo lita 20 100,000, anayeumia sio Mangi muuza duka. Unayeumia ni wewe ambaye unaenda kupima kwenye kibaba au unanunua lita moja, maana naye atapandisha bei nini ya bidhaa. Ukienda kwenye hardware ukikuta simenti inauzwa 22,000 wakati kiwandani inatoka 8,000, mtiririko wa kodi umekusababisha wewe ununue simenti kwa bei ya juu. Nataka kutoa wito, sisi kama Chadema tutaendelea kupiga kelele. Nilikuwa nasoma ujumbe mzuri kwenye gari pale, Isaya 58 mstari wa kwanza imesema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Tutaendelea kupaza sauti zetu kuhakikisha Chama cha Mapinduzi wanaondoka na Watanzania wote mnaelewa na kukichukia CCM, maana ndio wametusababishia maisha magumu tulionayo. Punga mkono sasa hapa tuagane. Waheshimiwa wenyeviti wangu watatu niwapongeze leo, nimefurahi tunasajili.